Mnafikiria ndugu zetu wengine wanaotekwa wanapelekwa wapi? This time wanachukua mpaka viungo vya ndugu zetu wanaowateka. Watu wanauza viungo vya ndugu zetu. Usishangae mtu akatekwa hata ambaye hajakosea, ambaye hajaizungumzia CCM, ambaye hajaizungumzia CCM, ambaye hajaizungumzia serikali, kwa sababu wako kwenye biashara ya viungo. Sisi tunaendelea kukaa na umaskini wetu, maisha magumu, eh? Unakuta baba mkulima, unakuta mama sijui anauza vitumbua asubuhi asubuhi, kelele kelele tu asubuhi asubuhi, unapigia watu kelele, wai vitumbua, wai vitumbua, wai vitumbua, wai vitumbua vya leo leo, vya leo leo, vya moto moto. Huyo ni mama yako, ana zaidi ya miaka 60, anasumbua watu, anapigia watu makelele madirishani, anauza vitumbua. Mtoto huko mjini na lisipika, tunasajili laini za Voda, Airtel, Tigo, ya vocha bure kabisa. Baba fundi baskeli, dada huku anauza kachori, sijui anauza nini mashuleni. Yaani nyumba yenu nzima pale, wadogo zako wewe mama, biashara mnazozifanya mkijumlisha mapato yenu kwa mwaka hayafiki hata milioni 5. Zaidi ya watu 10 mkifanya biashara zenu zote hizo, mapato yenu hayafiki hata milioni 5 kwa mwaka. Alafu mnajiona mko sahihi kwenye hii nchi, mnajiona mko sahihi, hamjachoka hayo maisha nyie, huh? Mnafika usiku, yani Mtanzania anafanya kazi kama umbwa. Ikifika usiku anarudi nyumbani amechoka, yani ni anahema. Utamkuta huyu sijui fundi gereji pikipiki, migirisi migirisi tu amejipakapaka, mwingine sijui mchoma mkaa, mwingine sijui mpiga debe, mwingine sijui anauza sijui vitu gani, sijui mafuta, sijui yani shida shida tu. Maana biashara zingine ni fujo, sio biashara, ni fujo. Yeah. Mtu umekaa stendi, ni mtu linakuja mara limebeba makashata, limebeba libirika, yani mtu anatembea na moto. Halafu wengi ni UVCCM. Mtu anatembea na moto, eti amebeba sijui kahawa, vikashata, atakukuta umekaa kwenye gari lao, kwenye gari unasafiri, atakuja kwenye kioo, pata kashata, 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 kis, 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 pata kashata. Unamwambia mraa, mimi nasafiri, mambo ya kashata wapi na wapi, kahawa wapi na wapi, mimi niko safari. Hujamalizana na hilo, lingine linakuja, maji baridi, maji baridi, juisi, biskuti, maji baridi. Nendeni kule stendi mtaona ndio biashara, hata mtaji 20,000 haufiki. Halafu wengi ni UVCCM. Wengi ni hizo umbo UVCCM, wengi vijana wa hovyo ambao wana biashara ambazo hata makusanyo kwa mwaka hafikishi hata milioni 5. Wengi ni UVCCM au umbwa. Tunawateteeni hapa. Kwa sababu mimi UVCCM ninaye mmoja pale nyumbani, ni lijinga lijinga limoja hivi. Linauza miwa, likibadilisha miwa linauza labda, likibadilisha miwa labda liuze, linauza nini hivi? Mahindi ya kuchoma. Ukiliuliza mtaji hata 30,000 haufiki. Nenda stendi hapo walivyochoka UVCCM. Wengine wapiga debe. Utakuta wanagombania mpaka 200. Oya, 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 oya. Oya, oya, banangu, nipe yangu hiyo 200 bana. Wewe nimejaza gari, unanidhulumu 200 yangu. Unakuta pale wamechoka, linaongea moshi unatoka, yani yamevuta masigara, linaongea moshi unatoka mdomoni. Panda ile la Mbezi, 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 Mbezi. Ile Kimara, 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 Kimara. Oya, hii Mbezi, hii Ubungo, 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 Kariakoo ili. Ka City ile pale babu, sogea huko, sogea. Mnapangwa kwenye daradara kama mishikaki. Ili tu apate 200. Ili tu apate 200. Hao ndio maisha ya Kitanzania. Usiku likilala jitu kama hilo linaota tu kama linakimbilia madaradara. Lijitu kama hilo usiku likilala linaota ile ile kazi anayofanya kwa shida. Eh? Kama niliuza kahawa na kashata, linaota linauza kahawa, linakimbilia, linakimbiza kashata kupeleka kwa mteja.
Ndio maana maskini tukilala tunaota ujinga ujinga, upumbavu pumbavu. Mwingine unaota mwanaume, unaota unapelekewa moto, unaota sijui nyoka amejifunika mwilini, unaota shida shida tu, usilale kwa amani. Unatafuta riziki kwa shida, unaenda nyumbani kulala, unalala, unaota upumbavu, unaota mateso, unaota mahangaiko, hulali tena kwa raha, unalala kwa shida, yeah? Mimi kuna siku niliwauliza hapa, mlishawahi kuona tajiri ana ndevu puani? Sikupata majibu, sikupata majibu hata moja hapa. Angalieni maskini tulio wengi, ndevu mpaka puani, ndevu mpaka kwenye masikio, ndevu, tuna nywele nyingi mwilini. Yaani ndevu zinaota puani ili ufe mapema uondoke, huna faida duniani. Toka ukapambania Tanganyika yako upate ajira, upewe ajira. Kama ni kilimo tupewe, tuna ardhi kubwa, tulime kilimo cha kisasa, tuuze mazao nje ya nchi, tuache kuota ndevu puani. Unakuta mtu ana nywele mpaka mgongoni mpaka puani, unamuuliza mra, kana wewe hizi nywele? Ah, ukoo wetu bana, ukoo wetu sisi tuna nywele nyingi. Nywele nyingi wapi mra? Huna hela. Mbona kila Kikwete hawana hizo ndevu puani? Huna hela. Wakina Wasira na masura yao mabaya yote yale hawana ndevu puani. Sisi maskini sasa, hii, ndevu mpaka puani ili tu upumue kwa shida tu, yani kikitokea kigonjwa ukaumwa ka ugonjwa kadogo tu kwenda rara, yeah? Yaani maskini tumekuja tuteseke teseke tu tuhangaike hangaike tu tufe. Yaani hata wakiwa wanasoma risala lako, wanasoma historia ya maisha yako, ni maisha, yani ni historia ya kuteseka teseka, mwisho wa siku kifo. Utasikia alisoma mpaka darasa la saba akahitimu, akaenda akawa mchimbaji madini, hakupata hela, akaenda akawa mvuvi, hajapata hela, hakufanikiwa, akarudi akawa mfugaji, mambo yakagoma, akawa mkulima, akabahatika kuoa. Utasikia maskini ana watoto wengi. Ndio uwezo tulio nao sisi kuzaa, mapenzi. Hatuna historia ambazo yani ukifa historia inasomwa. Nendeni muangalie wenzetu kule, hata pale Bukoba historia inasema mpaka unasema huyu mtu ni Mtanzania kweli. Alimaliza sijui la ngapi, akaenda darasa la ngapi, akaenda mpaka form 4, elimu yake ya chuo kikuu ameimalizia Uholanzi. Safi kabisa, safi mpaka wanapiga piga makofi. Msiba unani msiba, nadhani kama vile rais ameshuka, rais wa nchi nyingine kashuka. Sisi msiba ita nachinjwa kondoo, msiba ita nachinjwa mbuzi, yaani hata hela ya kununua ng'ombe tu. Yaani msibani kwako ni kama tu limekufa liumbo fulani hivi takataka, kwa sababu CCM imeamua tuwe na maisha hayo. CCM imeamua tuwe na maisha hayo ya kuzaralika mpaka unakufa. Yaani unakufa huku unazaralika unaenda. Yaani ushakufa unaenda. Yaani ushakufa. Utasikia acha apumzike bana. Amepiga apumzike bana. Amepiga apumzike bana. Amepiga, amekuwa fundi basikeli miaka mingi sana huyu mzee. Mingi sana huyu mzee. Eti acha pumzike kwa amani bana. Huyu mtu amekuwa mkulima miaka mingi alafu alikuwa hapati mazao. Yani maisha yako mpaka unakufa ni kichekesho tosha. Ndo Watanzania maisha yetu. Dada zetu hivyo hivyo, ukifa unasikia acha pumzike. Huyu mtu amedanga, amedanga huyu mtu, acha pumzike. Dada zetu hao wanaojiuza mpaka kwa 3,000, wanaojiuza kwa 5,000, 10,000, wanakutana na majamaa ya gereji yana pulingi za kutosha, babake anawapelekea moto. Huyo dada akifa watu wanashukuru, eti acha pumzike. Huyu mtu amedanga hizi, huyu mtu amezunguka mabaa, huyu mtu amejiuza mpaka kwa elfu, acha Mungu amupumzishe. Tajiri akifa watu wanalia, wanasikitika.
Wengine wanahakikisha wanajua kabisa ajira zetu tumekosa, huyu mtu amekufa, eh? Tutapata wapi ajira? Wengine wanalia huyu mtu ndo alikuwa anatusaidia. Umuhimu wa tajiri akifa unauona, umuhimu wa maskini akifa unauona. Masikini akifa, kesho siku ya pili tu ashamsahau. Tajiri akifa, msiba unaweza ukafanywa hata wiki 3, watu wamejaa kwenye huo hiyo, kama ni kwake, watu wamejaa hapo nyumbani. Kufa sasa, wewe Mtanzania wa hali ya chini ambao umedidimizwa na serikali ya CCM, kufa uone huna thamani yoyote, wanakufukia fukia haraka haraka, kama anaenda kunywa pombe aende kunywa pombe, anaenda mambo yake aende, yaani unafukiwa haraka haraka, watu waendelee na shughuli zao, yeah? Ukaona tajiri lini anaota ndevu puani? Ni sisi ni masikini ndo tunaota ndevu puani, Nakuta mtu linakuja DM kunitisha eti unaongea ongea sana, ole wako kanyage Tanzania utakula ya kichwa kubabako. Ukienda kuliangalia kwenye profaili yake, limtu lina sura mbaya, lingine unakuta sura kama kichuguu, yani sura kama imeunguzwa, kama imeliwa na mchwa, yani anahitaji msaada wa haraka kwenye maisha yake, alafu eti ananitukana. Hebu huyu msimblock huyu umbwa, mumumute aendelee kusikiliza nondo. Mariamu Magusha awe, hebu tuendeni kwenye nani yako tumchungulie. Ndo haya nayozungumza hapa.
Champa nondo, champa nondo nyingi.
Nimelichungulia, Nimelichungulia kwa sana, nilibaya, nilimama limoja sijui lirevi
Mimi nimepita tu nawapa hai tu. Kuna sehemu naenda, kuna kipindi kangu kidogo ka saa 1:30 nitarudi. Nimemtandika nyundo muda mrefu tu, sasa anatuletea gozigozi hapa gozi hapa. Oh, okay, mimi nimepita tu, nimepita tu kidogo, nimesema huwa siku hizi nimeanzisha nani, sio kwamba nimeanzisha, nilikuwaga na kipindi fulani. Sasa watu wengi wamenizungusha, wamenizingua, nina watu wengi sana na grupu lina watu 1,000 sasa miezi 5 napiga nondo za siasa. Sasa kidogo saa 1 nimewaomba, nitakuwa nazungumza pale kama saa 1:30, umeona? Sababu tangu mwezi wa 8 nadhani tunakiwasha tu, hatujapumua mpaka leo. Sasa nilikuwa nimestop kabisa, kwa hiyo nimepita tu nini,
Tupe dakika 5 tu, dakika 5 tu,
tuendelee na
Eti hata dakika 5 tu za nondo alafu.
tupe dakika tano tu hapo.
Nondo kama kawaida, nondo haziachi kupigwa. Nondo si nimemsikia Mtanzania anadai kwamba msiba wanachinja mbuzi. Ni kweli tena, wewe umewapa sifa, chinja mbuzi au wanakula ngozi kwenye msiba. Anyway, jamani,
Kula dagaa, dagaa nkosama dagaa.
jamani, tuko vizuri kwanza tuko vizuri, kwanza tuko vizuri, yani upepo wa ushindi upo kabisa. Sema tu sisi hapa tunatishana tu, lakini au wanaotafutwa kwenda kunyongwa huko ICC wana wasiwasi kweli kweli, wana wasiwasi kweli kweli. Ile kamati walioichagua ya yule jaji yule anayezurura zurura kulazimisha watu mpeleke ushuhuda, si mpeleke mashahidi. Oh, peleke ushahidi wa wapi wakati wanaua siku ile? Video zote zinaonyesha, si kila mtu ana simu. Nimeisoma ile ripoti ya Mange Kimambi, ni kweli mkifanya makosa mkapeleka eti video kwa wao walioteuliwa na Samia, mnakamatwa, mnauliwa. Wanataka kufanya kampeni kama aliyofanya Uhuru Kenyatta. Acheni kabisa, hawa wameangukia pabaya, wamefanya mauaji kwenye kipindi cha teknolojia. Yaani hapa wakinusurika hawa kufungwa, yaani sijui ni mkono gani utawa nini. Wanataka kutumia mbinu waliotumia Uhuru Kenyatta kuhakikisha watu wote walioorozeshwa kule kwenda kutoa ushahidi wanauawa. Ndio maana mnamuona nani hapatikani kwenye, ndio maana mnamuona Abiri kani kwenye, ndio maana mnamuona Abiri hapatikani kwenye live.
Ni mmoja katika mashahidi, nadhani aliwahakikishia kabisa kwamba ameweka nini ile hati yake. Nadhani si aliwaambia hapa kwenye live karibia mara tatu, Abili aliwaambia amepeleka kila kitu chake, passport zake, nini kila kitu kama shahidi namba moja. Sasa wanataka kuwamaliza wote ambao wamepeleka kule, na wengine wanataka kuwajua ni kina nani, kwa sababu kule walioshtaki walioenda kule ni wengi, sio Abili peke yake. Wao wanataka kuwajua ni kina nani ambao wamepeleka kule zile video, kina nani waliopeleka hivi, ndio wanataka kuwapoteza ili kule asitokee mtu akaenda kutoa ushahidi kule The Hague. Mnaona hiyo kama walivyofanya wakina Uhuru Kenyatta na huyu rais aliyopo saizi wa Kenya. Sasa kwa sababu sisi wamekuja kwenye kipindi cha teknolojia, achomoki mtu, achomoki mtu pale, wakina Mafwele Mafwele hawa wakina Mkunda, achomoki mtu. Tuendeleeni tu sisi kupiga nondo na kuomba maombi, lazima na sisi Mungu atatusikiliza tu. Haiwezekani watu 10,000 wamekufa, alafu wameua waliokufa vijana kuanzia miaka 18 mpaka 25. Kweli kweli, alafu kuna mtu anatokeza hapa na anaanza kusema eti mama mitano tena. Kweli unaua watu wa kuanzia miaka 18 mpaka 25 kweli, ambao ndio damu, ambao ndio hao ndio vijana ambao na nguvu ya kuokoa taifa. Miaka 18 kwenda 20, yani ni umemkatili mtu maisha yake. Ndio kijana aliyekuwa anawaza mimi baadaye na mimi nitakuwa baba na mimi baadaye nitakuwa babu, unaenda unamuua, alafu unatokeza hapa mtu unaanza kusema kwamba eti ameupiga mwingi. Kumtetea mtu aliyeua watu 10,000. Hivi mna akili timamu kabisa? Alafu na hii kampeni yao ya kusema eti mtu anayeongea auliwe auliwe auliwe, eti wakijenga kwamba watu wataogopa wataacha kusema. Msiache kuongea. Tuko milioni 70 wa Tanzania. Watanzania ambao wamtaki Samia wako zaidi ya milioni 60. No comment. No comment. Nikisema no comment mniamini. Zaidi ya Watanzania milioni 60 hawamtaki na hawaitaki serikali ya CCM. Ukitaka kuamini hivyo, waambieni waache kuteka, waweke watu wawe huru, uone. Watu wanajenga hofu tu kwa sababu anaogopa kufa. Sisi tunaongea nao wengi, tunaogopa kufa, inabidi tuwe ndumila kuwili tu huku kama nini, lakini hivyo kuna watu wanashinda na redio kusikiliza hizi nondo. Kuna watu wanashinda na redio wa CCM, wakisikiliza hivi wanapata ahueni ya maisha yao, wakisikiliza hizi nondo wanapata kupunguza nani mioyo yao, wanasema kumbe bado tuna watu wa kutusemea. Siku tukiacha kabisa sisi tutawafanya na watu wa Tanzania wawe na huzuni. Kuna Watanzania wakikaa na viredio wakitusikiliza sisi na visimu vyao wanapata ahueni mioyoni mwao kwamba kumbe kuna watu bado wanapambana lakini tukikaa kimya tutawaumiza hata wale walioko nani. Kuna watu wanatusikiliza sisi wanapata ahueni, kumbe ipo siku tutashinda, kwa sababu yaliyoko yote ni mabumunda, yote ni mabumunda. Nimewaambia yote hayo yanayofungua live, ndio maana hata Mungu hayapi baraka. Ndio maana unawakuta yako 40 50. Nitafutieni live yoyote ambayo inasema kataa maandamano yenye watu 500, yenye watu 400, yenye watu hata 200. Nileteeni hapa kama mtaipata. Ukiikuta live ya vile hata imepata watu hata 20, ni kwamba amepanda mtu mmoja wa upande wetu sisi, anabishana naye yule wa upande wao wao, ndio inaweza ikaongezeka ile demand, yani ile live ikapanda thamani. Ile live yao ili ipande thamani ni lazima wachukue mtu mmoja kutoka huku, lakini wakiongea wao kwa wao wanakuwa wanadidimia. Kwa sababu nini? Hakuna point. Wale wanaoongezeka wanaenda kusikiliza yaliyo ya kweli, kama tunavyoongea sisi. Sisi hatuna tunachoongea uongo, tunaongea ukweli. Watu hawatekwi. Nyie UVCCM mliopo hapa Mabumunda nyie, eh? Nyie mliopo hapa ripotini live, amteki watu, amuui watu.
Kuna tume huru ya uchaguzi? Au wabunge wamechaguliwa na nani? Maboksi tuliona yanaibiwa. Kwa nini rais aliapishwa kwenye kambi ya jeshi? Mtujibu. Maiti za watu ziko wapi? Ziko wapi maiti? Haya maswali ya mbona muua miajibu. Majibu yenu mnaanza kumanyoko, shenzi, yeah, likija liueni. Yeah. Yani hakuna mwezi kujibu, mmebaki kuua, ua, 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 piga, yeah. Ujinga tu. Wakati mwingine unaweka posti, unaandika tu vimaneno vyako, Mungu yupo na tutashinda. Li mtu linaanza kutukana matusi kuanzia mwanzo, alafu ukienda kwenye peji yake eti kavaa kibandiko anaswali, lakini ukiangalia huku alivyonitukana mimi mpaka unasema sidi ni shetani tu, najificha kwa mgongo wa dini. Nendeni kwenye posti zangu utakuta kabisa mtu anaswali swala tano eti huku kanivurumishia matusi ya nguoni huku, yaani unashindwa hata kumuelewa sasa yuko upande gani. Sisi tuendeleeni kupiga nondo hizi. Nondo msione hivi zinawagonga kwenye magoti, wanatepeta, hey, wanatepeta kweli kweli, kwa sababu wao wanataka tusahau. Sisi tunavyoongea hivi haisahauliki. Wamekuja na Harmonize na Kajala, tumepiga chini kudadadeki, tunapiga nondo tu. Ukienda kwenye comment unakuta comment ya 40 mwisho kudadadeki. Hakuna kuwasapoti. Pigeni nondo kule kwenye makajala manini, peleka maneno yetu, peleka manondo tu kwenye comment. We weka zile maiti kwenye comment, piga. Yani hamna kuwapumzisha. Tukiwapumzisha watapata nini? Wanakuja na mbinu mbalimbali. Wewe mpaka Msigwa anamwambia Harmonize rudiana na Kajala basi ili watu wasahau msiba. Pumbavu kabisa. Hakuna kusahau msiba. Tena hizi show zao nimeshawaambia, show zao ndio pa kuanzia maandamano. Siku akijirenga msanii akafanya show Dar es Salaam, maandamano yaanzie pale pale. Huyo Msigwa atafanya sana hiyo si nini, atawaambia sana wasanii, badilikeni wa Tanzania. Hayo masanii ndio yamewafanya mnakula ngozi, ndio yanafanya mnakula ngozi. Tena siku hizi hatusemi ngozi, mnakula mikanda na mikoba, mnakula wallet. Na mmoja alisema mnakula wallet. Tukisema mnakula wallet, na maana miaka ya nyuma sisi wakati bado wadogo, ngozi zilikuwa zinatengenezwa mikoba, mikanda, wallet ziweza kuwekea hela. Uliza, waulize wa umri wangu, Morogoro shoes zilikuwepo. Tulikuwa tuna maduka yanaitwa viatu bora. Waulize watu wa umri wangu, nani amevaa viatu bora hapa? Tupo wengi hapa wahenga, tumevaa viatu bora. Unaenda pale na baba yako, unachukua box, unajaribishia, safi kabisa. Saa hizi eti teknolojia imepanda Tanzania, tunakula ngozi. Saa hizi teknolojia iko juu. Sisi tulikuwa bado watoto wadogo kabisa, ndio bado tunasoma shule ya msingi, tunaona kabisa kiwanda kinatengeneza mikoba, mikanda na nini. Saa hizi teknolojia imepanda, Watanzania wanaila mikanda, wanaichemsha mikanda na kuila na mikoba na wallet, alafu mnakuja kutuambia eti tumepiga hatua. Tumepiga hatua ya wapi? Tupige hatua, tunakula mikanda sisi? Hey. Nenda kila sehemu watu wanakula ngozi. Saizi ngozi ukienda huko wanapochinja zinagombaniwa zikaliwe. Wakati zamani watu wanaenda kuuza vitengenezwe malighafi. Alafu mnakuja hapa mnapiga piga kelele. Ni kweli. Fanya tafiti. Watu wanakula saizi ngozi. Fanyeni tafiti. Nchi iko wapi? Tupigeni kelele, walete maiti zetu tukazike, wasiteke watu, na hatuutaki kabisa uchaguzi uliofanyika. Hatutambui mbunge yoyote, wote ni batili. Alafu mnakuja kuja hapa nyie kata maandamano, bandari mmewapa Waarabu. Leo tumesoma Wachina wamepewa lile lile la Tazara. Migodi yote wamechukua wazungu, si gold mine wapi, Nyamongo wapi, Fred Williamson kule Mwadui kwenye maarumasi yote ameshikiliwa na watu. Mchana niliwaambia, kwa nini tusimpe hata nchi ya Harmorapa? Harmorapa na Ambaruti wachukue nchi, kwa sababu sasa wanaongoza nini? Kama bandari ana Mwarabu, reli ina Mchina, Mamigodi yana wazungu. Wanaongoza nini hao kina Mwigulu Nchemba? Wanachoongoza ni nini? Kaeni nyote, wanaongoza nini? Vitu vyote vimepewa watu. Kuna haja gani ya kuwepo wale? Si wapi apewe Harmorapa tu. Apewe Harmorapa na Ambaruti, tujue tunatawaliwa nao. Kuna nini? Hey, Watanzania kuna nini? Reli amepewa Mchina jana miaka 30. Bandari amepewa si miaka si mingapi. Buzwagi ina mzungu. Sijui gold mine kule wazungu. Kila mtu kapewa chake hapa Bongo. Wanatawala nini? Wanatawala nini? Wanakamata vimeza vya nyanya chungu na bamia. Zile muhimu zote wamegawa. Zote wamegawa. Nchi inafikia stage ya kuuza watu. Nchi inauza watu. Mtabisha sasa UVCCM, mtabisha. Mnauza watu, si mmeuza Wamasai. Maana yake nini? Ni kuuza watu. Kama umeliona eneo kabisa wanakaa watu wana generation pale, ukafika ukapauza, na maana umewauza. Alafu mnyewe mnapiga piga kelele tu hapa, oh sijui nini, kuna utawala gani? Na Wachina hakuna mwekezaji mbovu kama Mchina. Na waambieni wa Tanzania, Wachina waliwekeza bandari si wapi, si Zambia wapi huko, si waliwekeza huko, wamenyang'anywa wale wa Zambia, si wa Zambia, kati ya nchi mbili, kati ya Zambia si wapi huko. Wachina wameibeba kabisa na wanazuia pale kukanyaga mtu, wanasema hapa ni kwetu. Mchina huyo, mimi nawaambia, alafu mnasema wazungu wabaya, wazungu wabaya. Mchina wewe, huyo Mchina sikachukua ile Tazara. Subiri sasa uje wazozane zozane pale, wanakuambia reli ni ya kwetu, udadadeki. Mle mpaka ndani ya treni yatabadilishwa maandishi, yatawekwa ya Kichina. Mtawaambia nini? Si ya kwao. Wachina ni washenzi. Alafu tunapiga piga kelele tu hapa, mnakuja hapa mnapiga kelele. Zambia. Zambia si wale, Zambia si wamenyang'anywa bandari kule. Mchina amesema hakuna kukanyaga kudadadeki na ndani ya ardhi yenu. Alafu tunapiga piga kelele hapa. Huu utawala uliopo, hiki chama kilichopo kilitakiwa kiondoke siku nyingi sana ili tuishi vizuri. Ili tuishi vizuri. Leo namsikia waziri mkuu anakuambia kwamba eti maji ni tatizo la kidunia. Maji ni tatizo la kidunia. Maji ni tatizo la kidunia. Wakati tumezungukwa na maziwa mangapi, anaambia tatizo la kidunia. Maji ni tatizo la kidunia. Au tusema sisi hatuwezi, hatuna teknolojia, tunashindwa kuyatoa maji ya ziwa Victoria, ziwa Tanganyika, sijui huko kaskazini huko, sijui kuna ziwa nini, si Eriasi, si nini huko Arusha. Sisi tuna shida ya maji kweli? Leo waziri ananyanyuka kabisa, analopoka mdomo eti kwamba tatizo ni la maji ni la kidunia. Na Waarabu wasemeje ambao wana majangwa? Alafu mnakuja hapa mnapiga piga kelele, badala kwenye live zenu hizo kataa maandamano, pigeni nondo, msituchambue sisi. Mnashindwa kupiga nondo, mnaleta waganga kienyeji. Eti waje waturoge. Utaloga upande wa haki tangu lini? Utaloga watu? Tumechagua upande wa Mungu, utaturoga vipi? Tumechagua upande wa Mungu. Yoyote anayeshiriki hapa amechagua upande wa Mungu. Tumechagua upande wa haki. Utaturogaje? Utaturoga vipi? Tumechagua upande wa haki. Wakurogwa watabidi warogwe wale ambao wamechagua uongo. Ni waongo. Tangu lini ulishaniambia eti amani haki inatakiwa, eti tunaomba tu nchi, tunaiombea amani tu nchi, tunaiombea amani tu nchi, tunaiombea amani nchi, unakula ngozi. Wenzako wakina Abduli wanakaa wanaenda kula makuku kule kwa lile Lijapani linaochomaga manyama Dubai. Wewe unakuja kutuambia tunaiombea amani. Utaiombeaje amani wakati hakuna usawa? Gepu la tajiri na maskini ni kubwa mno Bongo. Mbunge mnampa zaidi ya mamilioni 700 wakati mwananchi kima cha chini 300,000. Alafu mmekaa tu wana Tanzania, mmekaa tu mnaangalia tu. Ulaya watu hawazidiani mishahara hivyo. Mpaka Bahamedi anakaribiana na mtu aliyesoma. Ulaya wanazidiana kidogo, 100, 200, 100, 200, 300. Sisi gepu letu kubwa kweli kweli. Gepu ni kubwa. Walimu ambao ndio wanafundisha watu nchi zilizoendelea, mwalimu analipwa mshahara mkubwa kweli kweli kama Europe hapa. Yaani mwalimu anakula, mwalimu na nesi wanakula hela nzuri sasa.
Madokta dokta, manesi na walimu wanakula hela nzuri hasa, lakini sisi maalimu ndio mazumbukuku. Maalimu ya bongo ni mazumbukuku, ndio wanaojazwa kwenye malori kwenda kujaza mikutano. Majinga mabumunda, afu yanatufundisha sisi, wakati yenyewe ni mabumunda yanajazwa kwenye maleli. Angalia lile mwalimu lilisahau mpaka pa kukojolea, ninyakue nikakojoe. Mwalimu huyo amewekwa kwenye reli, kwenye lilori, ameanguka. Nendeni kwenye mamitandao mkamwangalie mwalimu analia, anyakuliwa akakojoe, wakati cha kukojolea anacho, kachanganyikiwa. Ndio tunavyofanywa sisi hivyo. Walimu wanakusanywa kwenye malori na wanafunzi kwenda kwenye mikutano, alafu wanasahau mpaka pa kukojolea. Nendeni kwenye nani, nendeni kwenye mamitandao mkamuone huyu. Hao ni walimu na hayasikii kwa sababu yanatishwa, serikali ya vitisho. Usipoenda kwenye mkutano wa mama unafukuzwa kazi, linabidi liende tu. Nchi gani sasa kama hiyo? Hatukubali, lazima tupige kelele humu. Hapa tulipo sisi hapa 377 tuko kwenye maandamano, kwa sababu hizi nondo tuko kwenye maandamano, ndio maana wanakasirika. Niwaambieni kitu, kipindi tulivyokuwa tunapiga zile nondo za moto zilizokuwa zinaingia walizokuwa wanasikiliza mpaka wa mawaziri wanasikiliza, walienda TikTok. Msigwa alienda TikTok kuhonga, walikwenda kuhonga TikTok. Ndio maana mlikuwa mnapigwa ban, permanent ban bila kuingia kwenye live. Hakuna sheria hiyo TikTok ya kukupiga wewe permanent ban bila kuingia kwenye live. Amkushangaa Watanzania walikuwa tu, Watanzania peke yake tu ndio walikuwa wanapigwa permanent ban bila kuingia kwenye live. Mlikuwa mshangai? Nimepigwa ban, permanent ban mara 16 bila kuingia kwenye live. Zingine nimekaa tu, sina hata haja ya kuingia TikTok, naiona tu juu inaniandikia permanent ban. Hebu fikiria, kulikuwa kuna hicho kitu gani? Mimi sijawahi kuona kitu kama hicho. Nimekuja kumuulizia juzi mtu wa huko huko, ananiambia bana, ile kitu tulilipa, mkataba umeisha. Umeisha mkataba. Ndio maana mpigwi bani siku hizi zile, tunapigwa bani zile za kawaida. Warning mara tatu. Zamani kulikuwa kuna warning. Muulize mtu aliyekuwa anapandisha live. Hakuna warning. Ukipiga tu nondo, bwi, umepitiwa. Ukipiga umepitiwa. Tuliwapiga nondo, tuliwapiga nondo kweli kweli. Kipindi kile cha kina Abiri na walipigwa nondo kweli kweli. Sasa hivi kwani mnaona hiyo? Sasa hizi analetewa warning one love, tunapiga makopa. Warning ya pili tunapiga makopa, inakatika, tunaanza moja. Lakini zamani inakuja tu permanent ban, pu, umeondoka. Angalia walivyokuwa wanawanyima uhuru wa Tanzania. Sasa hivi wamewawekea VPN, nasikia sijana imerudishwa. Kwa sababu unaona kama leo ilikuwa kidogo tu zoezi ilikubali huko, si wapi huko, huyo bodaboda ameuliwa. Itakuja tu taratibu tu, surprise itakuja tu, sababu watu wana chuki na serikali, hakuna anayeipenda serikali. Kwa hiyo yatakuja tu maandamano, ni mpaka serikali itoke itamke. Serikali inayochukiwa na wananchi iko siku tu, mimi nawaambieni, iko siku. Nchi ya Irani ni nchi ambayo ina misimamo kweli kweli, lakini nendeni mkasome habari za Irani leo. Irani watu wameandamana usiku, wametoka. Iko siku tu, yani iko siku, haiwezekani, iko siku, haiwezekani, iko siku, kwa sababu asilimia karibu 80 ya Watanzania hawautaki utawala ulioko madarakani. Unawanyanyasa, unawaua, unawateka ndugu zao, unanyakua watu kama majambazi. Nani ataipenda serikali ya hivyo? Nani duniani ataipenda? Walikuwepo akina Noriega Panama, ambaye alishasoma historia ya Noriega Panama, wakunyakua nyakua hivyo. Wako wapi leo? Nchi wanaipeleka sasa hivi Tanzania imekuwa Colombia ya kina Pablo Escobar, yanajinyakulia tu mamtu. Polisi gani wale wananyakua watu? Hao si kina Pablo Escobar hao. Wanapitana nini na Pablo Escobar kina Carlos wanaoteka watu?
Hakuna serikali pale, wale ni majambazi tu. Uwezi ukaja umenivalia maski unambeba mtu. Mbona hapa Europe mtu tena unaletewa barua kabisa, unakuja unakamatwa kabisa kistaarabu, na unakamatwa na polisi huku mnapiga story story kabisa. Mimi nishanyakuliwa siku moja kwenye gari, tunapiga story kabisa, yaani unaongea huku huku, mimi ni mtuhumiwa lakini anaongea na mimi kabisa. Lakini nyumbani hata kama unaanza kupigwa tu daily arrest litandike, alafu baadaye unashinda kesi ulipwi, alafu baadaye unashinda kesi ulipwi hata chochote. Kwa hiyo mimi ninachosema, sisi hapa tusinyamaze. Hawa watu wana wasiwasi kwa sababu kesi inakwenda kuwafunga. Hii kesi lazima watakamatwa tu. Mmeona Trump kapeleka ndege mpaka Nigeria ikatandika sehemu husika alafu ikarudi. Hawa watu wasifanye viburi, iko siku wakitunyanyasa sana, iko siku, kwa sababu sasa hivi dunia ni fupi sana, watu wanalalamika kwenye mitandao, inasambaa dunia nzima. Siku hizi kila kitu kina translate. Iko siku hatuwezi kunyanyasika kiasi hiki. Huu utekaji ukiendelea, iko siku. Ndio maana kila siku nawaambia, wakati mwingine tukiwa 200 hapa, twende kwa nani, kwenye mtandao wa Trump pale kwenye X, tuandike Trump, tunanyanyasika, tuletee na sisi ndege, tuletee ndege kama Nigeria, tunateseka. Twendeni kila siku kwa Trump pale, kila siku tukifika watu 1000 tunaenda kwa Trump, tunakwenda kwa sababu wasitudanganye. Tanzania hata kama wanasema ni nchi huru, haina nguvu ya upawa wa kijeshi, haiwezi kapingana na NATO. Nigeria ina watu karibu milioni 300, lakini Trump kaenda na ndege lake. Nigeria ina watu milioni karibu 300, sisi tuko milioni 70. Anaweza wakaja hata Ufaransa tuna nani, wakaja kutandika hapo na wakarudi. Lazima na sisi jamani, saizi tukiona hii hali, na sisi tutatafuta mbinu kwenye mapeji hayo, na sisi kwenye mapeji hayo, na sisi twendeni kama walivyokuwa wanaenda wa Nigeria kwenye peji huko kulalamika kwa Trump, na sisi twendeni, tunauliwa. Tutamtumia kaka yake Polepole, si yuko kwenye jeshi la NATO, tumwambie tu, tuitafuteni website ya jeshi la NATO, tuwe tunaenda pale. Mimi nakwambia ama rais mababe wanafuatwaga tu. Kipindi tuko wadogo, yule Bush baba alishawahi kwenda hapo hapo tena Libya hiyo hiyo alishawahi kwenda hivyo hivi. Gaddafi naye alikuwaga na kaubabe babe kama hawa wakina Samia. Miaka hiyo bado tuko watoto, ambaye anaweza akakumbuka hako kakisa, wa umri wangu anaweza akakumbuka. Alikuwaga hivyo hivi. Achana na hii Gaddafi aliyouliwa. Nyewe watoto 2000 hamjui kitu. Acha hii aliyouliwa. Kuna kipindi alianzaga ubabe ubabe huu kama wakina Samia. Lile libushi baba, sijui Bushi baba lile. Kati ya no, Reagan, Donald Reagan, kitu kama hicho. Donald Reagan akaondoka baba na jeshi pale. Ti! Teknolojia ndio ilikuwa bado ndogo, lakini watu wakaizoom tu nyumba ya Gaddafi, wakacheza na Gaddafi tu hapo, wakarudi wakaua mwanae. Miaka hiyo unadhani hawa kina Mafere ndio watafurukuta hawa wao wanaotunyanyasa? Watu wanakuja tu juu kwa juu tu wanamaliza. Sio Clinton, zamani sana, ilikuwa kipindi cha Reagan. Ingia kwenye Google utaona ni zamani sana, kwenye Google utaona ni zamani sana, kwenye Google utaona ni zamani sana. Clinton kaja juzi tu. Ronald Reagan alikuwepo rais anaitwa hivyo, ni zamani sana, alishamnyofoa hivi hivi viburi. Nye, sisi tuendeleeni na nondo, tukiwa tunakuwa kama 400, wakati mwingine tuendeni kwenye peji ya Trump tunaweka vitu, siku zingine tunaenda trip ile nani ya UN tunamwaga ma comment yetu pale, tunaenda na kwa yule nani wa yule nani wa yule Guterres, mnamjua Guterres? Tunaenda na kwenye kaunti ya Guterres, tunaenda Guterres yule wa nini sia ni nani wa Umoja wa Mataifa tu, tunaenda sehemu kama hizo. Hakuna jinsi sasa hivi, hatuna mtetezi, hatuna mtetezi. Jeshi limeshakuwa la kisiasa, hatuna mtetezi. Nadhani mnaelewa.
Okay jamani, asanteni sana. Baadaye. Baadaye tena.
Constable Kenya.